Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, na jina lake ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, Mama Kanisa leo anaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Karibuni tujifunze juu ya fumbo hili la kanisa.
Kanisa linamheshimu Bikira Maria kwa ibada mbalimbali, hasa kwa kusali rozari ya Bikira Maria mama wa Fatima tunayosali mwezi wa 5 na mwezi wa 10. Lakini pia umheshimu Bikira Maria kwa kusali novena mbalimbali ambazo nyingi zinapatikana katika kitabu hiki cha Nguvu ya Sala. Novena kwa Bikira Maria mkingi wa dhambi asili, novena kwa Bikira Maria mwenye usafi wa moyo, novena kwa Bikira Maria mama wa afya njema. Kanisa katika mwaka wa kiliturujia linaadhimisha sherehe, sikukuu na kumbukumbu mbalimbali za mama yetu Bikira Maria. Lakini katika mwaka wa kiliturujia wa kanisa kuna sherehe kubwa nne. Sherehe ya kwanza ni sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu ambayo huadhimishwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Sherehe ya pili ni sherehe ya Bikira Maria kupashwa habari ambayo huadhimishwa tarehe 25 mwezi wa 3. Sherehe ya tatu ni sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni ambayo huadhimishwa tarehe 15 ya mwezi wa 8. Na sherehe ya nne ni sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili tunayoiadhimisha leo.
Sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ni mojawapo kati ya sherehe nne za muhimu katika kanisa, ambapo Wakristo humsifu Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa zawadi ya mama huyu aliyeshiriki katika fumbo la ukombozi wetu sisi wanadamu. Ndiyo maana sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili inahusianishwa na fumbo la umwilisho na fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bikira Maria alizaliwa katika familia ya kawaida kabisa ya baba Yoakimu na mama yake Ana. Alilelewa katika tamaduni za Kiyahudi ya enzi hizo. Hivyo kanisa linaamini na kufundisha kwamba Mama Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili toka kutungwa mimba tumboni mwa mama yake. Na ndiyo maana katika maisha yake Bikira Maria hakutenda dhambi wala hakuwa na doa lolote la uchafu.
Tunapo tafakari na kuadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, tujiulize, dhambi ya asili ni nini?
Kadiri ya maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Mwanzo na mafundisho ya kanisa, dhambi ya asili ni ule mwelekeo wa kutenda dhambi ambao chanzo chake kilitokana na anguko la wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Hawa. Kwa sababu sisi ni wana wa Adamu, hivyo tumerithi huo mwelekeo wa kutenda dhambi. Matokeo ya kutenda dhambi ya asili ni hasa kuzaliwa pasipo na neema ya utakaso,
Udhaifu,
magonjwa,
kifo,
na
kushikwa na tamaa mbaya. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1264. Baada ya kosa la kutomtii Mungu la wazazi wetu wa kwanza, Mwenyezi Mungu anaahidi ukombozi. Nami nitaweka uadui kati yako wewe na huyo mwanamke, kati ya uzao wake na uzao wako.
Rejea kitabu cha Mwanzo sura 3 aya ya 15. Aya hii huitwa Injili ya kwanza. Mwanamke pekee ambaye anaonekana kuwa na uadui na shetani haonekani kuwa Eva, maana baada ya hapo uzao wa Eva unaendelea kutenda maovu, mfano Kaini kumuua nduguye Abeli. Ni Bikira Maria mama wa Mungu ambaye anaonekana kumponda kichwa shetani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura 12 aya kwanza na kuendelea. Na uzao wake huyo mwanamke, yaani Eva mpya, ndiye Bwana wetu Yesu Kristu aliyeishinda dhambi na kutukomboa katika utumwa wa dhambi.
Ndiyo maana Mtakatifu Atanasi humuita mama huyu Eva mpya, yaani kupitia mama huyu sote tumepata uhai na uzima. Lakini kupitia Eva wa kwanza tunaona kwamba kifo kiliingia ulimwenguni, lakini kupitia mama huyu Bikira Maria, yaani Eva mpya, sote tumepata uhai kwa sababu alituletea Yesu Kristo. Neema alizopata mama Bikira Maria ndizo zilizopelekea yeye kukingiwa dhambi ya asili, na ndiyo maana tunaweza kufananisha neema hizo na ndoo iliyojaa maji. Ndoo hii iliyojaa maji haiwezi tena kuongezeka maji, kwani ikiongezeka humwagika. Na ndivyo ilivyo kwa mama Bikira Maria, neema zimemjaa kabisa, na hivyo hakuna nafasi yoyote ya dhambi.
Mtakatifu Thomas wa Aquino anahimiza hilo akisema, Mwenyezi Mungu alimkirimia Bikira Maria neema nyingi na za kila aina kuliko sisi tulio waja wake. Hivyo hatuna budi kumheshimu na kumuomba atuombee neema za Mwenyezi Mungu.
Mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1854 Baba Mtakatifu Pius wa 9 alitangaza rasmi kwamba mwenye heri kabisa Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba, kwa kutazamia neema na upendeleo wa pekee wa Mwenyezi Mungu, kwa kutazamia mastahili ya Kristo Yesu Mwokozi wa wanadamu wote, alikingiwa na kila doa la dhambi ya asili. Haya ni mafundisho tanzu ya Kanisa na ni kilele cha mng'ao wa utukufu wa Bikira Maria. Maana kwa mastahili ya mwanaye alikingiwa asirithi kwa wazazi dhambi ya asili na madonda yanayotokana nayo, wala asitende dhambi maisha yake yote.
Mtakatifu Sirili wa Alexandria anasemea vyema kabisa juu ya fumbo hili, hasa anaposema, ni nani awezaye kujenga nyumba yake nzuri ili aweze kuishi humo na akathubutu kumruhusu adui yake atangulie kukaa humo? Hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba na kumchagua Mama Bikira Maria tangu milele aweze kuwa mama wa Mungu. Hilo lisingewezekana kama angeruhusu shetani aweze kukaa rohoni mwa Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria amekuwa tabernakulo ya kwanza na alichaguliwa na akakubali kuweza kumpa nafasi Yesu ambaye ndiye Mungu mtu. Na hayo tunayasikia pale ambapo Mama Bikira Maria alikubali kwa mwitikio usemao, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyosema.
Kwa kweli Bikira Maria ndiye aliyekombolewa kwa namna bora kabisa kuliko viungo vyote vya kanisa, yaani wanadamu wote. Ndiyo maana kanisa la Mashariki humwita Bikira Maria a Panagia, yaani mtakatifu tu au mtakatifu kabisa. Katika kuthibitisha hilo, Mtakatifu Anselm wa Canterbury anafundisha kwamba Bikira Maria anastahili kupewa heshima ya pekee zaidi, sio tu heshima anayopewa mwanadamu na malaika, bali heshima ambayo inafuata baada ya heshima tunayopatia Mwenyezi Mungu, yaani aipadulia. Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristu hakukupunguza wala kuharibu ubikira wa mama yetu Bikira Maria, bali kuliutakatifuza.
Maria ni bikira kwa sababu ubikira wake ni alama ya imani yake ambayo haikubadilishwa na shaka lolote, na ni alama ya kujitoa kwake kabisa kwa utashi wa Mungu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 506. Bikira Maria alishiriki wokovu wa binadamu kwa imani yake na utii wake wa hiari.
Uthibitisho wa kiimani wa kutangazwa dogma hii ni kwamba mnamo mwaka 1858 Bikira Maria alimtokea Mtakatifu Bernadeta huko Lourdes, Ufaransa, na kujitambulisha kwake kuwa mimi ndimi Immaculata Conceptio, yaani mkingiwa dhambi ya asili. Pia mnamo mwaka 1917 huko Fatima, Ureno, aliwafunulia Lucia, Francisco na Yasinta moyo wake safi usio na doa.
Kama kweli Bikira Maria alikuwa bikira daima, kwa nini tukisoma katika Injili ya Marko sura ya 3 aya 31 hadi 35 inayoweka bayana kwamba mamaye na nduguze wakaja na makutano waliokuwa wamekusanyika wakamwambia, mama yako na ndugu zako wanakutafuta. Je, Mama Bikira Maria alikuwa na watoto zaidi ya Yesu? Au je, hawa watoto wengine, je, walizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Ndugu wapendwa, Mama Bikira Maria alikuwa na mwana pekee, Bwana wetu Yesu Kristo, aliyezaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na alikingiwa dhambi mama huyu kwa ajili ya kumzaa Kristo, kama anavyothibitisha Mtakatifu Agustino anaposema, Yesu Kristo alijijengea mwenyewe nyumba ya thamani kubwa kuliko zote, Mama Bikira Maria, ambayo haijawahi kukaliwa na mtu yoyote na wala nakshi zake hazijawahi kuondolewa au kuharibiwa, yaani ubikira wa mama huyo Maria.
Lakini pia nduguze Yesu wanaotajwa katika Injili ya Marko hiyo sura ya 3 aya 31-35 si ndugu wa damu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa kweli ni Yakobo na Yusufu wana wa Maria mwingine ambaye maandiko matakatifu yanamtaja kama mfuasi wa Yesu wa karibu au Maria mwingine. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 13 aya 55. Katika Agano la Kale, mtazamo wa ndugu haukuwa tu ndugu wa damu, bali yeyote ambaye aliambatana na mwenzake karibu aliitwa ndugu. Na kadiri ya mtazamo wa Agano la Kale, ndugu wa karibu hakuwa tu ndugu wa damu, bali yeyote ambaye aliambatana na mtu kwa karibu zaidi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 13 aya 8, sura ya 14 aya 16 na ile sura ya 29 aya 15 inathibitisha kwamba ndugu si lazima tu awe ndugu yako wa damu.
Tunapoadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, tujiulize, tunapaswa tufanye nini?
Tunaalikwa kuyaiga maisha ya Mama Bikira Maria, kwani kwake tunapata mfano hai wa binadamu wa kweli anavyopaswa kuwa na utayari wa kukubaliana na mpango wa Mungu katika kutekeleza mipango yake.
Mama Maria alimfuata Mungu daima katika mipango yake, na ndiyo maana shetani hakuweza kumdanganya wala kumrudisha nyuma. Hayo tunayaona katika uaminifu wake anaposema, mimi ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema.
Bikira Maria ni alama ya unyenyekevu na ni mfano hai wa ushindi wa Mungu dhidi ya uovu
Dhidi ya ubinafsi,
na dhidi ya shetani katika ulimwengu huu. Nasi tunaitwa kuwa akina Imakulata, wenye usafi wa moyo.
yaani wenye usafi wa moyo.
Katika sherehe hii tumuombe Mungu kwa maombezi ya Maria Imakulata tujaliwe neema na nguvu za kujitunza safi mbele ya Mungu na watu wake.
Kama Mama Maria, nasi tumpatie Mwenyezi Mungu nafasi katika maisha yetu. Tunawatakia sherehe njema ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili.